Ni matumaini yetu kwamba nyote ni wazima. Imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ipate kuhubiriwa mahali hapa, na ni vyema tuamini, tuombe. Pokea sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye juu sana, uliye mtakatifu. Tunasema asante kwa ajili ya neema na fursa umetujalia tupate kupaza sauti, tupate kuzungumza neno lako mahali hapa Bwana. Neno ukasaidia kila mmoja ambaye anaenda kusikia Bwana, akalitilie maanani, akatubu dhambi na kugeuka na kuweka imani kwa Kristo. Katika jina lako Yesu tumeomba na hata kuamini.
Amen. Kitabu ni cha Amos 4 mstari wa 12. Kitabu ni cha Amos 4 mstari wake wa 12.
Amos 4:12.
Ndiyo.
Mungu ananiambia, Mungu anakuambia,
Ndiyo.
basi nitakutenda hivi,
Basi nitakutenda hivi, e Israeli.
ee Israeli, na kwa sababu nitakutenda hivi,
Mungu anasema kwa sababu atakutendea hivi.
ujiweke tayari
Mungu anakuambia jiweke tayari kuonana na Mungu wako.
kuonana na Mungu wako, ee Israeli.
E Israeli,
Basi nitakutenda hivi, ee Israeli, na kwa sababu nitakutenda hivi,
basi nitakutenda hivi, e Israeli, kwa sababu nitakutenda hivi, jiweke tayari kuonana na Mungu wako.
ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, ee Israeli.
E Israeli. Mungu anazungumza na wewe katika kitabu cha Amos 4 mstari wa 12. Mungu anamwambia mwanadamu ajitayarishe kukutana na yeye. Hivyo ndo Mungu anakuambia. Mungu anakuambia jitayarishe kukutana na Muumba wako. Wewe unawaza nini katika kila siku ya maisha yako? Inastahili waza hili jambo, kukutana na Muumba wako, kukutana na Mola wako. Mungu anasema jitayarishe kukutana na wewe na yeye. Unajitayarisha vipi kukutana na Mungu wako? Unajitayarisha vipi kukutana na Mungu wako? Kabla hujakuja kufanya hii biashara, kuna mwingine alikuwa anaifanya lakini hayuko. Wewe pia utapita. Kila mwanadamu atapita, biashara zote zitapita, neno la Mungu ndo halitapita. Mungu anakuambia wakati utapita, unajitayarisha vipi kukutana na Mungu wako? Hivyo ndo Mungu anakuambia. Usilale ukiamka ukifanya biashara ukiona kila kitu kiko sawa. Mungu anakuambia jitayarishe kukutana na yeye. Umeutayarisha vipi moyo wako ukutane na Mungu wako? Mtu ambaye anafanya tendo la ndoa mahali hakuna ndoa, huyo si mtu ambaye yuko na ujasiri wa kukutana na Mungu wake. Mtu ambaye amesimama kufanya tendo la ndoa mahali hakuna ndoa, zinaa, huyo si mtu ambaye anajitayarisha kukutana na Mungu wake. Huyo ni mtu anajitayarisha kukutana na shetani katika ziwa la moto. Wewe uko hivyo, uko ndani ya ndoa, watoka nje ya ndoa yako, iwe wewe ni mwanamume ama mwanamke, una mpango wa kando. Wewe si mmoja wa wale ambao wanajitayarisha kukutana na Muumba wao. Mungu ni mtakatifu, Mungu ni mwenye haki, Mungu ni mwadilifu. Utakutana naye vipi katika uchafu huo? Wewe hujaolewa na hujaoa, unashiriki zinaa mahali hakuna ndoa. Huyo si mtu ambaye anajitayarisha, anatayarisha moyo wake akutane na Muumba wake. Huyo ni mtu anatayarisha moyo wake akutane na ibilisi katika ziwa la moto. Wewe ni mtu wa masengenyo, ujitayarishi kukutana na Muumba wako, wajitayarisha kukutana na ibilisi katika ziwa la moto. Manake ndani ya ziwa la moto ndio tukutakuwa na wasengenyaji wote. Wewe ni yule mtu una chuki. Wewe ni mtu ambaye una chuki. Wewe ni mtu una wivu. Wewe ni yule mtu una fitina. Wewe ni mtu yule una faraka. Wewe ni yule mtu ambaye mdomo wake una maneno machafu. Wewe ni mtu ambaye mdomo wake una maneno machafu. Ujitayarishi kukutana na Muumba wako. Nikiona venye unatoa maneno machafu katika mdomo wako, najua ujitayarishi kukutana na Mungu wako, najua unajitayarisha kuingia jehanamu. Usiishi maisha machafu hapa duniani. Ufikirie ukifa wachungaji wataitwa wakuombee uingie paradiso, haiwezekani. Unajiandaa vipi kukutana na Mungu wako? Unajiandaa vipi Jumatatu mpaka Jumatatu uko kwa kazi, Jumapili mpaka Jumapili uko kwa kazi, hauna muda na Mungu wako. Utajiandaa vipi kukutana na Mungu wako? Utajiandaa vipi kukutana na Muumba wako? Wewe ni yule mtu ambaye heshimu wazazi wako, hauna heshima kwa wazazi. Ujiandae kukutana na Mungu, unajiandaa kukutana na Ibilisi katika ziwa la moto. Hakuna mtu ambaye heshimu wazazi ambaye ataingia katika paradiso ya Mungu. Angalia njia zako, angalia matendo yako, angalia sana njia zako venye unaishi. Mungu anasema anamlipa kila mwanadamu sawasawa na matendo yake. Hadhihakiwi, hadhihakiwi. Unatayarisha vipi moyo wako kutane na Muumba wako? Huwezi kuwa unaishi maisha machafu utarajia ukifa tu Mungu akuweke paradiso. Haiwezekani, haiwezekani. Mungu atakulipa sawa sawa na njia zako. Unaandaa vipi moyo wako kutane na Muumba wako? Uandaa vipi moyo wako ukutane na Muumba wako? Mimi nikiona mtu anasengenya, najua huyo mtu hajiandai kukutana na Mungu, anajiandaa aende jehanamu. Nikikuona una maneno machafu ndani ya mdomo wako, najua ujiandai kukutana na Mungu wako, najua unajiandaa kuingia jehanamu. Nikikuona wewe una wivu, una chuki, nikikuona wewe ndo mmoja wa kushauri watu mimba zitolewe, wewe ndo mmoja wa kuambia watu watoe mimba, najua unatayarisha nafsi yako kuingia jehanamu, si paradiso. Waishi maisha gani? Waishi maisha gani? Venye unaishi hapa duniani ndo maandalizi ya kukutana na Muumba wako. Sehemu ni mbili tu, jehanamu na paradiso. Hakuna njia mkato. Ukiona mtu yeyote amekufa, aidha aingie jehanamu ama aingie paradiso. Mungu anasema mtu yeyote asiyetenda haki hawezi akaingia mbinguni. Mtu yeyote ambaye hatendi haki, anaishi maisha machafu, hawezi kuingia mbinguni. Nisomee kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 19. Nikikuona kwa hizi tabia, najua hujaandaa moyo wako uingie ukutane na Mungu wako. Najua umeandaa tu moyo wako uingie jehanamu, mahali ambapo shetani yuko. Wagalatia 5 mstari wa 19.
Kitabu cha Wagalatia 5 mstari wake wa 19 hadi 21.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati,
Matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati. Uko katika ndoa na unatoka nje ya ndoa yako. Wewe ni mwanamume, wewe ni mwanamke. Uandai moyo wako kukutana na Mungu, andaa moyo wako uingie jehanamu. Wewe hujaolewa au hujaoa na unashiriki zinaa mahali hakuna ndoa. Mbingu si ya watu wa sampuli hiyo. Mbingu ni ya watu wameishi maisha masafi ndani ya Kristo na wanafanya tendo la ndoa ndani ya ndoa takatifu. Halo, nikikuona wafanya zinaa huku na huku na hujaolewa, najua waandaa moyo wako ingie jehanamu, si paradiso.
uchafu,
Uchafu, ikiwa una uchafu wowote ule, huo ni uchafu wa kutoa mimba, uchafu wa aina yoyote ile ambayo unaufanya, uchafu wa ushoga pia ni uchafu. Kama unafanya tabia kama hizo, uandai moyo wako kutana na Muumba wako, waandaa moyo wako uingie jehanamu.
ufisadi,
Wafanya biashara na ufisadi, angalia njia zako.
ibada ya sanamu,
Mtu yeyote ambaye anainamia sanamu yoyote imechongwa kwa mikono ya mwanadamu, huyo sio mtu ambaye anaandaa moyo wake akutana na Muumba wake. Hautainamia kinyago ambacho kimetengenezwa, utarajia siku moja ukifa usimame mbele ya Mungu wako kwa ujasiri. Haiwezekani.
uchawi,
Mtu yeyote anaenda kwa nyumba za waganga, huyo ni mtu ambaye amejiweka aingie jehanamu, ameamua aende jehanamu kwa sababu ya uchawi na uganga wa biashara yake.
uadui,
Mtu yeyote ambaye ana uadui ndani ya moyo wake, kuna chuki, kuna fitina, chuki iko ndani ya moyo wako, na uadui huwezi samea. Huyo ni mtu ambaye anaandaa moyo wake aingie jehanamu, kwa sababu tabia ya Mungu ni kusamehe.
ugomvi,
Tabia ya Mungu ni kusamehe. Kama wewe
Husuda, walevi,
Mtu mwenye usda, mtu mwenye ulevi wa aina yoyote, iwe ni wa pombe, iwe ni wa miraa, iwe ni wa mogoka, iwe ni wa wanawake, iwe ni wa wanaume, Mungu anakuambia ujiandae kukutana na Mungu wako kama uko kwa hiyo tabia ya ulevi.
ulafi
Mtu mwenye ulafi anataka vitu vyote viwe vyake.
na
Aha.
mambo mengine yanayofanana na hayo.
Ndiyo.
Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla,
Mungu anatuonya venye amekuwa akituonya
kwamba watu watendao mambo kama hayo
kwamba watu ambao wanatenda tabia kama hizi
kamwe hawataurithi ufalme.
kwamba hawataurithi ufalme wa mbinguni. Nenda kanisani venye unataka, waweza kwenda kanisani venye unataka, ndiyo, si vibaya, ni vizuri kuwa na ushirika na Mungu wako, ni vizuri, lakini angalia sana unaishi vipi katika dunia hii. Unaishi vipi? Angalia unaishi vipi mbele ya Muumba wako. Angalia tu maisha yako. Ikiwa maisha yako ni machafu, ujitayarishe. Hiyo si njia ya kujitayarisha kukutana na Muumba wako. Njia pekee ambayo mwanadamu anajitayarisha kukutana na Mungu wake ni kupitia toba. Toba. Mathayo 4 mstari wa 17.
Kitabu cha Mathayo 4.
Ya kama unataka tu kujitayarisha ukutane na Muumba wako siku moja mkiwa katika amani na Muumba wako, hii ndio njia.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema,
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, tubuni,
tubuni, tubuni, tubuni, kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia.
kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Njia ya kukutana na Muumba wako kwa amani ni kupitia toba. Toba, toba. Toba ni nini? Toba ni kutambua umekuwa mlevi. Toba ni kutambua umekuwa tu ukilala na watu ambao hujaoana nao. Toba ni kutambua umekuwa msengenyaji. Toba ni kutambua umetoa mimba tatu na bado unaendelea kutoa. Toba ni kutambua kwamba wewe ulichukua bwana wa mtu ukalala naye. Toba ni kutambua ulilala na mke wa mtu. Toba ni kutambua wewe ni mwizi, na ukiri huo uovu wako mbele za Mungu na uachane na huo uovu. Hiyo ndio njia ambayo mwanadamu anapatana na Mungu wake. Hiyo ndio njia ambayo mwanadamu anajitayarisha nayo ili akutane na Mungu wake siku moja kwa amani.
Na jambo na
Baada ya toba, umwamini Yesu Kristo. Baada ya toba ni kumwamini Yesu Kristo. Endelea kufanya biashara, ujifanye kama usikii. Vitabu vimeletwa ukichanga, vitabu vimeletwa ukichanga. Ukisikia fulani ameenda, wewe sio bora zaidi ya huyo fulani. Wewe sio bora zaidi ya huyo fulani. Wewe sio bora, mimi sio bora. Siku yoyote, saa yoyote mauti yanaweza kutufika ili tukakutana na Muumba wetu. Mungu anasema yadhihakiwi, venye umekuwa ukiishi atakulipa hivyo hivyo. Maisha yako yanampendeza Mungu? Je, maisha yako yanampendeza Mungu? Ukijua maisha yako hayampendezi Mungu, badilika. Ukijua maisha yako hayampendezi Mungu, geuka. Mungu hadhihakiwi. Kile kitu mwanadamu anakitenda atamlipa kwa hicho hicho. Mungu sio mwanadamu aseme uongo. Angalia tu njia zako venye umekuwa unaishi. Una heshima kwa mume wako? Je, una heshima kwa mume wako? Ama waishi na mume wako venye unajibizana naye venye unataka? Una heshima kwa bibi yako? Una upendo kwa bibi yako? Ama wewe ni hilo umemwacha bibi yako na watoto? Wewe umeenda tu kustarehe huko nje. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Mauti yako yako mbali, yetu pia yako mbali. Unaendaje kukutana na muumba wako? Tengeneza njia zako wewe, wacha mchezo. Tengeneza njia zako, amka kutoka kwa huo usingizi. Mungu atakulipa sawa sawa na njia zako. Mungu atakulipa sawa sawa na matendo yako. Angalia tu njia zako na uzitafute. Hoji tu moyo wako pole pole.
Acha tuamini, tuombe kwa ajili ya hilo neno ambalo mpendwa ameshiriki.
Nakushukuru Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Mungu asema asante kwa ajili ya neno lako umezungumza na watu wako mahali hapa Bwana. Enda ukawasaidia wapate ulitafakari na neno Bwana. Enda ukawape huzuni ya kimungu, ukawape toba. Na ukipendeza uwape imani Bwana, wapate kuamini kile ambacho Yesu alikifanya pale Kalvari msalabani. Na ni katika jina lako Yesu tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amina.